Yuko chini Feisal Salum Feitoto Abdallah, yuko chini Zanzibar Finest, hariri ya Zanzibar. Wenyewe wanapenda kuwa Wazanzibari wanamuita sukari yao, Wazanzibari wanamuita sugar daddy. Inaingizwa cross moja nzuri kabisa tena huko na ukimbilia Jefta Kitambara bora anadhibitiwa. Ondosha mpira katika tari Nixon Clement Kibabage. Wanazunguka na mpira katika tarimba sasa Feisal Salum. Anamisha bado kwa zuri sana kwake Himidi, anakwenda mpira kwake tena kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda anagusa kwake tena huku Feisal Salum anazunguka tena mpira kwa uzuri sana kwake Lusajo Mwaikenda. Anautambarisha mpira katika tarimba kwake Lamek Elias Lawi. Lawi na mpira ule anaangalia cheze na nani. Anaianzisha ya kwanza kwa mlinda mlango wake Aishi Salum Manula. Aishi anainua mpira moja juu juu kabisa tena kwa Aishi Salum Manula kwa Tosi Nado Idi anakimbilia tena Lusajo Mwaikenda magharibi mwa uwanja. Mwaikenda Lusajo anautambaliza kwake Himid Mao Mkami unatakata Azam. Feisal Salum Toto Abdallah. Sukari yao Fei anaanzisha bila kwake Lusajo Lukaga Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda we na chena chake kwa fedha kwenda bila fedha kwenda na mpira anazunguka anaangalia cheze na nani. Na bado anazunguka Azam. Kuna mpango wanautafuta ama wanautengeneza Azam FC. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema Azam kuna mchongo wanausikilizia kama utatiki, wanawavuta zaidi Simba. Lameck Elias Lawi anacheza na mlinda mlango wake Aishi Salum Manula. Idore mpira juu juu kabisa kwa Aishi Salum. Anagoka na Kotosi Idi Nado. Anaukimbilia tena mpira sasa haya. 1 2 3 anatoa mpira nje Nixon Kibabage. Na unakuwa ni mpira moja kwa moja kuelekea katika lango. Unakuwa ni mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Anakwenda kurusha mpira ni Lusajo Elukaga Mwaikenda. Mwaikenda Lusajo. Tena tena kwa Nado Idi. Idi Nado anakwenda na mpira anawekwa chini Idi Selemani Nado. Na mwamuzi anatafsiri kwamba ipigwe foul kuelekea katika lango la Simba. Dakika ni 54. Tunaziita dakika za majonzi. Hiki kipindi cha pili ni kipindi ambacho wenyewe wanasema unatafuta wa kufa naye. Hiki ni kipindi unatafuta wa kufa naye, unatafuta wa kuhangaika naye, unatafuta wa kumwagia shombo kama mambo yatakuwa magumu. Anakwenda kupiga follow Idi Selemani Idi Ali Nado. A man from Kondoa. Idi Nado yuko nyuma ya mpira. Mwamuzi anakwenda kuweka sawa, kulikuwa navuta alikuvute. Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba Sports Club, mwamuzi Sifu Amoni yuko pale. Anaambia nyanyuka. Tunasema hiki ni kipindi cha pili ambacho unatafuta wa kufa naye, unatafuta wa kumwagia maneno ya shombo kama ngoma itakuwa ngumu kwa upande wenu. Unatafuta kumwagia maneno ya shombo. Idi Selemani Ali Nado. Idi Nado anaingiza kwa sababu tena kwa kamata Tanja Kasari Jibo. Alipiga nzuri ile Idi Nado. Wanazisha laka laka Simba dodoka bila David Kameta Duchu. Sindikiza bila kwa uzuri sana kwake tena kwa Mpanzu. Anaisogeza bado tena kwa Rima, anakwenda mpira Mpanzu, na Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda na mpira. Anaikata mara mashariki mwa uwanja kwake Libasse Gueye. Libasse Gueye anaingiza cross mbele ndefu. Hakuna mtu kwenye hii mipira ya vichwa. Simba Sports Club hapo kuna changamoto kubwa sana. Tena sio ndogo. Kuna changamoto kubwa sana sana. Ya lazima wabadilishe plani. Aishi Salum Manula. Tena tena kwa haya. Ngogo na bila kwa uzuri sana kwake Lamek Elias Lawi anakwenda na mpira Lamek. Anabisha bado kwa mashariki mwa uwanja kwake Pascal Gaudence Msindo. Sindikiza bila kwa uzuri sana kwake Sopo na mpira. Anapiga pasi Kinanda. Jefte Kitambara bora. Kitambara Jefte anakwenda bora, anakwenda Jefte Kitambara bora, anakwenda na mpira bora. Anabisha bado kwake tena kwa Nado Bernardo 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 anakwenda na mpira je kwa haya Lusajo Mwaikenda. Inaingia tena cross moja tena. Wako basi cheza vizuri kabisa mpira kwa nje kwa goal kick. Alipiga acrobatic ile Abdul Suleiman Hamisi Sopu. Na inakuwa ni goal kick. Amevutiwa na kile ambacho amekifanya Abdul Suleiman Sopu Frolai Kwenge Ibenge katikati ya wachezaji watano wa Simba, aliamua kuruka acrobatic ama tiki-taka ile. Aragoko na Kotose Aniseura Kibabage na utambaliza tena ule mpira. Ondosha mpira kwa uzuri sana kwa Lusajo Lukage Mwaikenda, anafanyika madhambi. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Azam.
Alicheza mchezo ambao si wa kiungwana. Jephte Kitambala Bora yuko chini,